Kuna wakati Yesu alimkemea Petro na kumwambia, rudi nyuma yangu shetani wewe, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sikiliza ndugu yangu ambaye unawaza ya kibinadamu. Maandiko yanasema hivi, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hali kadhalika kama ilivyokuwa wakati wa Lutu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ukiendelea kusoma pale unaweza kukuta mengi zaidi, lakini sasa tujifunze kitu kimoja. Wakati wa Nuhu ulikuwaje na wakati wa Lutu ulikuwaje? Dhambi iliyokuwa imekithiri nyakati zile ilikuwa ni dhambi ya ushoga. Dhambi ya ushoga ilikuwa imekithiri sana mpaka Mungu akasema, akaamua kuteketeza Sodoma na Gomora kwa moto na kuiteketeza dunia kwa maji. Kwa hiyo ukisoma nyakati hizo hazitofautiani na nyakati hizi tulizo nazo. Kwa hiyo hivi leo watu wengi wanapambana na hali ya ushoga, wanapambana na harakati za ushoga, lakini ukweli ni kwamba ndugu zangu, hatuwezi kushindana na unabii ambao umeshatabiriwa. Hata ujitahidi kuzuia kwa viwango vipi, lakini unabii lazima utimie. Wewe ambao unapambana kuzuia harakati za ushoga, Yesu hivi leo anakuita wewe ni shetani, kwa sababu huwezi kuzuia. Kama alivyokuwa Petro alikuwa anataka azuie Yesu asipite msalabani, ilikuwa ni lazima Yesu apite msalabani, na yote ambayo imetabiriwa ni lazima atimie ili Yesu Kristo aweze kurudi. Lakini wewe ambao unasema ya kwamba ushoga hauruhusiwi, ushoga sijui nini, unajitahidi kwa nguvu zako mwenyewe kupambana, unajitahidi kwa akili zako mwenyewe kupambana na hili janga la ushoga. Ndugu yangu, maandiko yamesema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, kama ilivyokuwa nyakati za Lutu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu yu karibu. Unavyoona mama shoga wanaongezeka, unavyoona ufiraji unaongezeka, huu ndio muda wa kuchangamka, huu ndio muda wa kuchangamka ndugu yangu, kuendelea kujitakasa, kwa maana imeandikwa, wachafu watazidi kujichafua na watakatifu wazidi kujitakasa. Kwa hiyo wewe ni shetani ambao unapambana kuzuia unabii usitimie. Yesu anakuita wewe ni shetani kama alivyomwita Petro, anakuambia rudi nyuma yangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Siku zote tutafakari yaliyo juu, tusitafakari yaliyo chini, kwa maana yaliyo chini ni ya kitambo tu. Ndugu yangu, ninakupenda, ndio maana nimekuletea habari hii njema, na kama hujaokoka fanya haraka utubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Tunaishi nyakati mbaya, tunaishi nyakati za hatari. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mno, ubarikiwe sana, na Mungu atafurahishwa na wewe kama ukinitafuta na kunipigia simu. Mungu akubariki sana, kwa sababu utaenda kubadilishwa, utaenda kuokoka na utakuwa mbali na dhambi katika jina la Yesu.